Mtazamaji wa Umoja TV, ni matumaini yangu kwamba u mzima wa afya. Mimi ni Rebeka Mkisi na tumefanya mahojiano na baadhi ya viongozi wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi huko mkoani Mbeya. Walifanya uchaguzi Jumamosi ya kuteua kamati mbalimbali katika jumuiya hiyo. Sasa wao wataelezea zaidi nini malengo yao na mambo gani wamepanga kuyafanya katika jumuiya hiyo. Moja kwa moja ni kuunganishe kwake mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya mkoa wa Mbeya ambaye yeye atafafanua zaidi kuhusiana na masuala mazima ya jumuiya hiyo.
Mimi kwa jina naitwa James Mwambondele, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Mbeya.
Okay, mwenyekiti, umechagua kamati ya fedha katika jumuiya ya wazazi. Unahisi kamati hiyo itasaidia kutimiza malengo yale ambayo mmedhamiria katika jumuiya ya wazazi?
Tunadhani itasaidia na tumedhamiria kwamba iweze kusaidia kwa sababu Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya zake imekusudia kwamba iweze kujitegemea kiuchumi, tuweze kusimamia mapato, lakini tuweze kuanzisha vyanzo vipya vya uchumi. Kwa hiyo tunategemea kupitia kamati ile tunaweza tukapata vyanzo vipya vya kiuchumi vya kuiweza jumuiya ya wazazi iweze kwenda vizuri.
Na kuna vyanzo vya awali hapo mlikuwa mnatumia kama shule hizi za wazazi zimeonekana kuwa katika hali mbaya zaidi kimiundombinu. Je, mmejipangaje kuboresha?
Shule za wazazi sio tu zimekuwa katika hali mbaya kimiundombinu, bali ziko hata kiuchumi nyingi haziko vizuri. Kwa hiyo katika kusimamia na kuboresha shule ya wazazi, jana tulifanikiwa kuanzisha kamati ya elimu, malezi na mazingira ili kuweza kusaidia kufanya tathmini changamoto gani zinakabili shule zetu, ili tuweze kufanya maboresho namna uendeshaji na usimamizi kitaaluma ikiwemo kiuchumi. Na tutakapokuwa tumesimamia kiuchumi, tunaamini hata miundombinu itakaa vizuri.
Unaiambia nini jumuiya ya wazazi ya mkoa wa Mbeya?
Mimi nasema jumuiya ya wazazi mkoa wa Mbeya kwanza imekusudia kujipanga, imejipanga katika kushiriki kwenye chaguzi za serikali za mitaa ambayo ndio lengo kuu la chama cha siasa. Na sisi kama jumuiya ya wazazi, lakini hususani hii ni jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi, tumejipanga katika chaguzi za serikali za mitaa, lakini tumejipanga kusimamia kwa uwazi kutoka kwenye taasisi zetu, jumuiya yenyewe tumejipanga kikamilifu kuhakikisha tunafanya kwa uwazi ili tuweze kufanya jumuiya iwe bora, iwe na tija. Lakini siku ya jana pia tulianzisha kamati ya maadili kama jumuiya ya wazazi ambayo ndio kama ni walezi. Kwa hiyo tumejipanga kusimamia maadili kuanzia kwenye taasisi zetu kwa maana ya shule, lakini hata kwenye jamii, na tutajipanga kufanya kongamano kubwa la mkoa ili kuweza kusimamia maadili na kurudisha maadili kwa jamii na vijana wetu ikiwemo mashuleni. Kamati zetu tatu ndizo tulizindua jana.
Na kongamano hilo mnaweza mkalifanya muda gani kuanzia sasa?
Sasa hivi hatuwezi kuisemea kwa sababu kamati ndivyo tumeziunda. Hizi kamati bado hatujazikabidhi majukumu, tumezindua tu. Kwa hiyo tunategemea kuwaita alafu tuwape majukumu, ndipo tutapanga muda wa kufanya haya makongamano.
Huyo alikuwa ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Mbeya. Vile vile tulifanikiwa kuzungumza na mmoja wa wateuliwa katika mkutano huo ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya fedha ya jumuiya ya wazazi ya mkoa wa Mbeya, ambaye yeye ataelezea malengo yake na mikakati baada ya kuteuliwa kuwa kiongozi katika jumuiya hiyo ya wazazi.
Mimi kwa majina naitwa Bahati Kenneth Shilingo, ni mkulima.
Umeteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha ya jumuiya ya wazazi kwa mkoa wa Mbeya. Je, mkoa wa Mbeya au Chama cha Mapinduzi kitegemee nini kutoka kwako?
Kikubwa, Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya wazazi itegemea ushirikiano wa kutosha kutoka kwenye kamati yetu ya uchumi, kwa kuishauri na kuangalia ni vipi sasa tutapata vitega uchumi vya kuwezesha kuangalia jumuiya yetu iweze kujitegemea na kuepuka kuombaomba na vitu kama hivyo.
Na shule nyingi za wazazi mkoani Mbeya zimekuwa zimechoka kimiundombinu na zinaonekana kutokuwa katika hali nzuri. Sasa kama kamati, mna dhamana gani ya kurejesha hadhi ya shule hizo?
Kwa sasa ni mapema sana, lakini ni kitu ambacho kiko wazi. Kwa Mbeya kuna shule zaidi ya 14 sasa za wazazi, na nyingi zipo katika hali mbaya, chakavu na hata kulegalega kwa elimu pia. Sasa kama kamati mbalimbali Tuteuliwa, tutafanya kitu kwa ajili ya hicho. Ni lazima tuangalie tunafanyaje sasa kuhakikisha kwamba shule zetu nazo zinaamka, zinakuja na ile hali. Tutashauri na vinavyoweza kufanyika, tutatafuta wadau mbalimbali tuone kinachoweza kufanyika kwa ajili ya hizi shule zetu. Ni kitu muhimu sana.
Na umepokeaje uteuzi wako katika kamati ya fedha?
Nimefurahi, naishukuru sana jumuiya yetu ya wazazi mkoa wa Mbeya kwa kutuamini, kwa kutukumbuka kwamba tupo makada ambao tunaweza tukafanya shughuli za chama kwa moyo wa kujitolea, kwa sababu shughuli za chama ni kujitolea, kutafuta watu wenye moyo thabiti wa kujitolea. Kwa hiyo na sisi tuko tayari na tunashukuru sana jumuiya yetu kwa kutuona kwamba tunaweza tukawa msaada kwenye jumuiya yetu.
Una neno gani kuambia wana CCM wa mkoa wa Mbeya?
Wana CCM wa mkoa wa Mbeya, kwanza ni vizuri jumuiya zote kushirikiana. Jana wakati wa ufunguzi wa jumuiya hizi, mwenyekiti wa CCM mkoa, baba yetu mchungaji, alitoa mfano mmoja akasema hizi jumuiya ni kama kanisani. Kanisani kanisa halinogi pasipokuwa na kwaya. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ni kama kanisa, lakini ili linoge zaidi lazima hizi jumuiya zake ziwepo. Kwa hiyo kutokana hivyo tunaomba sasa wana CCM mkoa wa Mbeya wa jumuiya zote, vijana, wanawake, tushirikiane kuhakikisha kwamba zinafanya kazi kwa pamoja na isionekane jumuiya moja iko juu zaidi kushinda nyingine, kwa sababu kazi zake zote zipo kisheria na zipo kikanuni na taratibu. Kwa hiyo tukishirikiana, ninaamini kila jumuiya itafanya kazi zake kulingana na sheria na kanuni zilizojiwekea.
Katika mkoa wa Mbeya, ukiwa wewe kama kwenye kamati ya fedha, ili kufanikisha maandalizi mbalimbali ya shughuli za kushughulikia labda kuhamasisha vijana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, hilo mmejiandaje?
Hilo ndilo la kwanza kabisa. Sasa hivi tunaelekea kwenye shughuli za uchaguzi, watu wako kujiandikisha katika kitabu cha kudumu cha kupiga kura. Tunahamasisha watu wote ambao wana sifa za kujiandikisha waende wakajiandikishe, kwa sababu kupiga kura ni haki yako ya msingi, kuchagua kiongozi ni haki ya msingi. Kwa hiyo na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunawaomba wanachama wote, makada wote watoke na familia zao wakajiandikishe ili kukiletea Chama cha Mapinduzi ushindi mkubwa. Na sisi tunaamini Chama cha Mapinduzi, kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais inaonekana, haina upinzani. Kwa hiyo bila shaka safari hii vijiji vyote, mitaa yote tutachukua tu, hilo sina shaka kabisa.
Nashukuru sana kwa muda wako, siku njema.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Mwenyekiti wa kamati ya fedha mkoani Mbeya ndo anahitimisha mahojiano yetu kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Rebecca Mkisi, na kusihi tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la Umoja TV. Vile vile usisahau kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.